Hii ni Habari Kwanza.
Baada ya kocha Amrouche wa Taifa Stars kutoa kikosi chake cha timu ya taifa ambacho kitaanza kujiandaa na michezo ya kufuzu AFCON mwaka 2024. Kuna baadhi ya nyota ambao ukitizama wamefanya vyema kwenye timu zao za club, Simba Sports Club pamoja na Young Africans, ukimjumuisha Sure Boy Salum Abubakar ambaye amefanikiwa kutoa mataji matatu ndani ya msimu mmoja, pia kufika kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup pamoja na ile fainali ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup, pamoja na mchezaji Shomari Kapombe ambaye ameitumikia klabu ya Simba mpaka kufika kwenye robo fainali ya kombe la Champions League la CAF baada ya kufanya vyema, lakini still kocha Adel Amrouche ameona ni wazi kuwa wachezaji hao hawafai kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Maneno yamekuwa ni mengi, wachambuzi wengi wamekuwa wakipotosha na wakisema kwamba wachezaji hao wanahitajika waingie rasmi kwenye kikosi hicho cha Taifa Stars, lakini mpaka sasa kocha huyo hajafanya mabadiliko yoyote na amekiamini kwamba kikosi hiki kitafanya vyema kuelekea michuano hiyo ya AFCON mwaka 2024. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Adel Amrouche kwa sasa anasubiriwa kutoa rasmi maoni yake baada ya kuita kikosi hicho ambacho wachezaji wa kutegemewa ambao wawili ambao ni Shomari Kapombe pamoja na Salum Abubakar Sure Boy ambao wote hawajahusishwa kwenye kikosi hicho cha Taifa Stars ambacho kitachuana kwenye michuano ya AFCON kuelekea michuano hiyo mwaka 2024. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Usisahau kusubscribe na kutana alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.